Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nakuletea exclusive interview na kapo bora ya miaka yote. Hii ni kapo bora kabisa. Nimetembelea familia ambayo mume hana uwezo wa kuona, lakini pia mke hana uwezo wa kuona. Kwa lugha nyepesi niseme mume ni kipofu, lakini pia mke ni kipofu. Ni wanandoa hawa na wamebarikiwa kupata watoto na wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda mrefu sana. Nataka nizungumze nao nijue historia yao, namna walivyokutana, lakini je, maisha yao namna ambavyo wamekuwa wakiishi. Kulia kwangu ni mama, zeni kushoto ni baba. Nianze na mama. Mama, habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Sawa, nakuja kwa baba. Kwema mzee wangu?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo.
Unazidi kuwa na kitambi.
Amna, kawaida tu. Kawaida.
Sawa. Jitambulishe Watanzania waweze kufahamu baba hapo.
Jina langu kamili ninaitwa Daniel Joseph Maige. Nina mke na watoto watatu. Ndio.
Sawa. Mama jitambulishe.
Jina langu naitwa Witness Twasini. Nina mume na watoto watatu.
Sawa. Hili swali lingine nauliza kwa mama, ndoa yenu ina muda gani?
Ndoa yetu ina miaka 16 sasa. Na miezi kama 10.
Miaka 16 na miezi 10. Sawa. Na katika kipindi chote hicho ni kwamba wote wawili hamuoni.
Katika kipindi chote hicho sisi wawili wote hatuoni.
Sawa. Mzee, hongera sana. Miaka 16 sio haba.
Nashukuru. Nashukuru.
Sawa. Na kabla sijaenda mbali sana, ili swali nataka nyinyi mjichague nani ambaye nimuulize. Watanzania wanatamani kufahamu mlikutana vipi, na je, katika kipindi ambacho mlikutana mlikuwa hamna uwezo wa kuona ama ilikuweje? Nani anajibu hili?
Hili ni jibu mimi ambaye sasa ndio mtafutaji na mwanzilishi wa kutaka kuwa na familia. Tulikutania shuleni. Shule hizi sisi wasiona kama kawaida wanavyofahamu wa Tanzania ni kwamba tunasoma tukiwa kipindi kile. Acha sasa hivi kuna elimu jumuishi kwamba wenye ulemavu pia wamejumuishwa hapo, wanaenda, pengine wenye kuweza kurudi majumbani wanarudi, lakini kipindi sisi tunasoma ilikuwa haipo hiyo. Alikuwa ni mtoto anachukuliwa kama ni mwenye ulemavu anachukuliwa kwenye familia anapelekwa shuleni mkoani. Sasa kwa mfano labda unaishi Kigoma utapelekwa huko huko Kigoma, au unaishi Tabora utapelekwa Tabora, pale kuna shule. Shinyanga utapelekwa hivyo. Kwa hiyo maeneo yote na hata hapa Dar es Salaam hapa kuna hiyo shule ya Uhuru Mchanganyiko. Waliosoma kipindi kile hata leo hii wapo hapo bwenini wanasoma. Kwa hiyo maana ni kujumuishwa wote, mnakuwa wanawake wana mabweni yao na wanaume wana mabweni yao, lakini madarasani mnakutana na shughuli zingine za kawaida za mikono mnakutana.
Kwa hiyo mlikutana shuleni. Ilikuweje?
Ilikuwa je hivyo hivyo tu kwamba tumekutana tunasoma. Katika kusoma lazima pale mtakuwa mnatambuana tabia kwamba huyu mtu ana tabia gani. Kuna wakorofi vile vile, walemavu pia, lakini wapo wakorofi. Sasa unakuwa unachambua moja baada nyingine kwamba kumbe katika mchele bado pia kuna chenga. Nikaona inafaa mno kuwa na huyu, kamueleza ukweli. Basi tusubiri muda ukifika tutajua. Kweli tulimwomba Mungu, wakati ulipofika tumemaliza masomo, basi tukafuata taratibu zote.
Kwa hiyo mahusiano yenu yalianzia shuleni.
Mazungumzo, tuseme mazungumzo yetu yalianzia shuleni. Baada ya hapana, ile shule ni ya shule ya kidini, iko makini mno kiasi kwamba mkienda shagarabagara hamkai shuleni. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kama mazungumzo hivyo.
Sawa. Narudi kwa mama. Tumeelezwa kwamba Mlikutana shuleni, mazungumzo yalianzia shuleni. Pengine wewe una kipi cha kusimulia kidogo historia ya namna mlivyokutana, tukiachana na sasa alivyozungumza mzee. Kwako wewe unavyofuatwa, unaelezwa ilikuweje, labda mama yetu hapa.
Aha. Kwa upande wangu mimi namna tulivyokutana, kwanza mimi naweza nikasema kwamba pengine Mungu alikuwa na makusudi ya kwamba pengine kwamba huyu ndo awe mume wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nasomea Tabora, yeye alikuwa anasomea Shinyanga. Lakini mume wangu ilivyofika mwaka 2005 akatoka Shinyanga kuja Tabora kuja kumalizia masomo yake pale. Ndio sasa akawa amenikuta pale, mimi akanikuta tunaendelea na mambo ya uimbaji pale. Na yeye akafika akajitambulisha, kaingia katika na yeye akaanza pia kujishughulisha na mambo ya uimbaji. Akawa kama mwalimu wetu wa kwaya kwa ajili ya kuwa anatufundisha. Na tangu hapo sasa ndo tukawa tunazoeana kama kawaida ya wanafunzi, maana hata kama ni wanaume na wanawake hamwezi mkabaguana. Ina maana inabidi mshirikiane hata kama kimasomo, pengine labda swali imekushinda mnashirikiana, unamfuata tu mtu yote yule anakuelekeza. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana tu kwa mambo mengi, kwa sababu kwanza alikuwa ni mwalimu wangu wa kwaya. Kwa ndo chanzo hapo sasa tukawa tumekutana naye. Na kulingana na makubaliano tuliokuwa tumekubaliana kwamba sisi tukimaliza shule inabidi tuwe na familia, na kweli tulipomaliza shule Mungu akaona vema tuwe na familia. Tunamshukuru Mungu hata kwa hatua hii tuliyoifikia.
Sawa, swali lingine kwako. Kwa kipindi kile kipi kilikuvutia zaidi ukasema hapana, lazima nianzishe familia na huyu na huyu ndiye mume wangu?
Aha. Kwa kipindi kile kitu kilichonivutia kwamba lazima nianzishe familia na huyu ndiye mume wangu. Kwa kawaida sisi wanawake tunaangalia yule mtu ambaye mwenye malengo. Kuna wengine unakuta wana malengo ya kukuchezea tu, lakini huyu yeye hakuonesha malengo ya kunichezea. Isipokuwa yeye alikuwa na malengo ya kujenga familia, kwamba awe na familia kama watu wengine. Na kadri tulivyokuwa tukiendelea kuishi hapo shuleni na maisha ya shuleni jinsi kama mnavyoyaona, lakini tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi. Isipokuwa hatujawahi kumkosea Mungu kwamba labda pengine yeye ahukumiwe kwa hili labda kwa sababu yangu, au mimi nihukumiwe kwa hili kwa sababu yake. Hii haijawahi tokea mpaka tulipotoka pale shuleni. Kwa hiyo moja kwa moja ikanivutia kwamba huyu hapa kweli, kwa sababu amekuwa mwaminifu, anafaa kuwa mume wangu wa ndoa.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, narudi kwako bosi wangu hapa. Watu wakitazama watajiuliza swali moja, ni kwamba wewe hauoni lakini mama pia haoni. Pengine kwa nini wewe ulijitafakari na mawazo yako ukasema hapana, ni lazima nitafute wa kufanana naye? Kwa nini ukufikiria labda kusema nitafute ambaye sasa yeye anaona ili anisaidie kwenye mambo mawili matatu? Kwa nini ulienda moja kwa moja kwa mtu ambaye haoni? Watu wanatamani kujua vision yako, uliona nini?
Ni kweli. Ngoja nimkate huyo kwanza. Haya, nukuchola baadaye lembelaga. Nukuchola baadaye lembelaga.
Ndio.
Kwa kipindi kile nilikuwa na rafiki yangu wa karibu sana, msomi ambaye sitaki kumtaja jina, ni mwanaume kama mimi. Alikuwa mwenye ulemavu kama mimi, lakini pia alikuwa ameoa mwanamke mwenye macho. Nalisema hili sio kwa kuwaona wenye macho kwamba hawafai, hapana, lakini kwa vituko ambavyo alikuwa anafanyiwa na mke wake ilinivunja moyo, ilinionyesha kabisa kwamba kumbe hawa watu ni adui zetu, isipokuwa tu wanatofautiana viwango. Kweli ikanikata kabisa, yani maini, maana Yule bwana alikuwa na akili, lakini ilifika hatua mpaka kufanya mambo yake yale ya kila siku ikamshinda, akawa ni mtu wa kukaa chini na kulia. Unajua tunapokuwa kwenye familia, ili mambo yote ya nje yafanyike vizuri, lazima kwanza huku ndani kuanzie vizuri. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, ibada njema inaanzia nyumbani. Ni hivyo kwamba ndani mkishakuwa na makubaliano mazuri au ushirikiano na uhusiano uko sawa, hata kule nje utafanya vizuri. Watakubaliana. Mimi hata wachungaji, wamama wachungaji wasipokuwa vizuri, hata mashehe, wamama mashehe wasipokuwa sawa, hawezi akafanya vizuri huko msikitini. Lazima ataenda akafanya kwa kulipua tu, lakini akili yote huku ndani imevurugwa. So na mimi nikajua kwanza huyu kijana huyu anavurugwa na mke wake. Sasa kutoka hapo nikajifunza, maana alifanyiwa mambo makubwa na mazito ambayo siwezi kuelezea kwenye media kama hivi. Lakini kutokana na hilo nikasema kumbe wakati wa sasa huku mashuleni nakutana na walimu ambao wameoana wao kwa wao hawaoni. Nikasema kumbe si shida. Mbona wamama walimu hawaoni, na kisangini walimu wengine wa kike hawaoni, wameoana na walimu wa kiume hawaoni, lakini maisha wanayasukuma. Kumbe sio kazi. Acha na mimi niingie huko huko kwa sababu ni chaguo. Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kuamua. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua hivyo.
Ukaamua kuoa mwanamke ambaye haoni.
Ndio.
Sawa, hongera sana.
Asante.
Pengine Mungu amewabariki, mmefanikiwa kupata watoto wangapi mpaka sasa?
Tuna watoto watatu. Tunaye wa kwanza ambaye kwa sasa yuko Dodoma, anasoma katika shule ya Fountain Gate pale, walikuja kumchukua wakatupa ufadhili wa kumsomesha. Lakini wa pili kwa darasa la 5, wa kwanza yuko pre-form 1 mpaka sasa. Amemaliza, wakamchukua hapo hapo kwamba wakamhamisha primary school wakampeleka sekondari. Kwa hiyo anaendelea na masomo. Kwa mwaka atakuwa form 1. Wa pili yuko darasa la 5, bado hajatoka shule. Na wa tatu ndio huyu kijana mdogo ambaye mnamuona hapa anapita pita. Aliyekuwa kuja na anarudi. So tuko hivyo.
Sawa. Miongoni mwa kitu ambacho mimi nilikiona kwako mara ya kwanza ni kwamba hauoni lakini unaweza kutumia simu vizuri. Sasa swali langu ni je, ni wewe peke yako na simu au wewe na mkeo mna simu, na je mnawasiliana vipi?
Sawa. Tuna simu wote. Mimi nina simu, lakini mke wangu ana simu. Simu ya aina yote ile sasa hivi inatumika. Na tuna aina mbili za kutumia simu. Ukinunua simu ambayo haina program ya kuongea, itabidi ukariri namba ya mwenzio kwamba namba ya mke wangu au ya mume wangu iko hivi mpaka mwisho. Lakini pia mimi kwa kuwa simu yangu ina program ya kuongea, maana yake nimesave majina ya mke wangu. Ana line tatu zote nimesave majina yake. Kwa hiyo nikitaka nimpigie kwenye line ya Voda na jina lake, Tigo na jina lake, Airtel na jina lake. Ndio.
Sawa. Narudi kwako mama. Mama, wewe huwa unamtumiaga message mzee?
Hapana, mimi huwa simtumiagi message kwa sababu simu nilionayo si ya kutuma message.
Lakini yeye akituma message huwa unaelewa?
Yeye akituma message siwezi nikaielewa kwa sababu simu yangu sio ya kusoma message, labda nimpe mtu anisomee.
Lakini mzee hapo unaelewa message ikitumwa, unaielewa vizuri.
Mimi naelewa kwa sababu simu yangu inaongea. Kwa hiyo simu kwa mfano kama sasa hivi hapa imetuma message, baadaye ikapigwa, atakuwa ndio huyu ambaye alikuwa ananitafuta. Kwa hiyo nimwangalie sasa.
3 T Go Pax 16 13 Jacobo 2 16 12 Kaka Navua Subtuk Pichia.
Baba kuna mvua nitakupigia. Huyu ni Jacobo 2.
Na ndo amesema
Kaka kuna mvua nitakupigia, na ndio huyu sasa anakuja kunipigia, nikamwambia baadaye nitakutafuta.
hiyo elimu ulitoa wapi?
Nilijifunza kwa sababu nilitamani kuwa na mimi si nimesoma soma kidogo pale nilipofikia. Sasa sikubali kushindwa. Ninapokuwa huko kwa wenzangu huko naona wanatumia message, wanafanyaje na wanaandika message, na mimi nikaona haina haja. Kwa hata huyu ningeamua kumjibu ningemjibu hivyo. Haya akifika kule anaisoma najibu, mimi nakuja nasoma kwa sauti.
Sawa. Narudi kwako mama.
Umesema ndoa yenu ina miaka 16. Pengine Watanzania wanatamani kujua hiyo miaka 16 mlioishi, pengine wewe ukiwa kama mama, mfano ukiandaa chakula unagundua vipi kwamba hiki chakula bado kijaiva, hiki chakula kimeiva? Na katika miaka 16 hiyo ambayo mmeishi pamoja, pengine mtoto unajifungua una nini na nini, yani ni kivipi umefanikiwa kuhandle situation zote hizo, ni kwa namna gani?
Aha. Mwaka wa kwanza ambapo nilipoanza ndoa na mume wangu nilikuwa ukweni, yani kwa mama mkwe. Ina maana hata ujauzito wa kwanza nilikuwa kwa mama mkwe. Kwa hiyo baada ya kujifungua mama mkwe alinifundisha namna ya kulea mtoto kwamba natakiwa nimleeje, na akawa ananisaidia mahali ambapo siwezi, akawa ananisaidia. Kwa hiyo toka hapo alivyonifunza na mpaka sasa hivi nina watoto watatu, nimeshajua kwamba mtoto akinya nifanyeje, kwa sababu mimi sioni. Maana hili swali wengi nataka niwatoe utofauti wa Tanzania. Kuna wengine wanaweza kukuuliza, sasa wewe mnaishi na mume wako wote hamuone, watoto mnawalea vipi? Na hili ni swali ambalo wakati mwingine huwa nakutana nalo sana barabarani, ya kwamba kweli sisi hatuoni. Mungu hawezi akakunyima kwamba amekunyima macho na akili asikupe. Mungu anaweza akakunyima macho lakini akili akakupatia. Sisi kweli hatuna macho lakini akili tunao ya kutambua kwamba hapa mtoto amekunya, hapa mtoto amekojoa, nimbadilishe. Kwa mfano sisi tunatumia mikono. Lazima utumie mkono kwamba niangalie kama mwanangu amefanyaje, amejisaidia. Unatumia mkono, ukikuta amekojoa unambadilisha, ukikuta amekunywa unafanyaje? Unambadilisha. Hapo sasa naongelea ingali bado yuko mdogo kabisa kama mchanga. Lakini akiwa hivi mkubwa si atatoa harufu, ina maana nitajua kwamba mwanangu amefanyaje? Amejisaidia, nimsafishe. Kwa hii imetupelekea kwa kweli kuzoea tu kwamba kuanzia mtoto wa kwanza mpaka na sasa hivi tuna watoto watatu tunalea hivyo kwa kutumia akili.
Na unagundueje kwamba sasa mtoto anataka aanze kukaa, sasa anaanza kutambaa, sasa anaanza kusimama, na muda huu anaanza kutembea? Wewe unagundua vipi mama?
Aha. Swala la kugundua, ninavyojua mtoto akiwa na mwezi mmoja au miezi miwili hawezi akakaa chini. Ila nachojua kwamba mtoto akifikia miezi mitatu anakaa miguuni. Akifikia miezi minne unaanza kumtenga chini kidogo kidogo kwenye beseni lenye nguo nyingi. Ina maana mpaka kufikia mtoto anafika miezi 9 unakuwa unamweka chini mpaka kufikia mtoto anatembea. Niseme kwamba ni neema tu ya Mungu kwa kweli. Kusema kwamba tunagundua mtoto anatembeaje au anakaaje ni kulingana na mafunzo ambayo jinsi ambayo unakuwa umefundishwa. Na jinsi unavyoendelea kukaa na watu majirani, ikifika kama miezi 3 au 4 wanakuambia mtenge chini, unamkalisha chini ili azoee chini. Kwa hiyo na wewe unafuata hivyo kama jinsi wanavyokuelekeza.
Sawa, nakuja kwako baba. Una watoto watatu. Mfano mtoto wako mmoja akaja na marafiki zake wawili, watatu au pengine wanne. Sasa utagundua vipi kwamba huyu ndio mtoto wangu mimi?
Namfahamu. Namfahamu tu. Kwa sababu mtoto kuanzia anazaliwa niko naye mpaka anafikia hatua ya kutoka nje na kurudi na ufahamu. Yaani mikono yetu, niseme tu kwamba hizi milango mitano ya fahamu, mlango mmoja tu ambao haupo haina shida, lakini hii milango mingine iliyobaki inatumika kwa 100%. Kwa hiyo nikimshika mwanangu nitajua huyu ni mwanangu. Yani mtu yeyote ambaye naishi naye kwa muda mrefu nikishika tu najua huyu ni yeye. Saa nyingine haya sawa ni asije hawezi akaja kimya kimya, wakifika pale mlango labda wanapigizana, wanagombana, wanafanyaje, nitajua huyu na mwanangu. Katika hilo kundi kuna mwanangu. Na mta fulani lazima ataitika.
Sawa. Kwa miaka 16 ambayo mmeishi katika ndoa, pengine ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo? Hili swali nani ajibu, mama au baba? Sawa, baba jibu.
Changamoto zipo. Hakuna kitu ambacho kinakuwa na mwanzo mzuri moja kwa moja mpaka mwisho. Hapana. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini kama ndoa hii ni ndoa kama ndoa zingine.
za wenzetu. Wasije wakaona kwamba kwa sababu tumekaa sisi hatupati majaribu. Majaribu yapo, lakini tunayakabili kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Mimi nimefika hapa nimewakuta mama na baba mko pamoja na mmetukaribisha hadi ndani. Pengine natamani kujua ni changamoto gani ambayo mnatamani Watanzania waingilie kati.
Aha, sisi Watanzania watuangalie. Najua kwamba kuna watu wengi wenye ulemavu kweli. Kwa sasa hili swali naliuliza, ina maana wako peke yao. Hatuko peke yetu. Lakini mimi nataka nizungumze habari ya changamoto ya uchumi. Uchumi wetu hauko sawa. Uchumi wetu hauko vizuri. Na sio kwamba nasema Watanzania watupe tule. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi. Tuna uwezo wa kukaa na biashara. Lakini kubwa sana ambalo mimi nizungumze, sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni waimbaji. Hapa tulipo tunatunga nyimbo hivi kama alivyosema mama hapo awali kwamba tulikutana shuleni katika mazingira ya uimbaji. Ndivyo ilivyo. Kwa hatukuachia huko, tuliendelea makanisani. Sisi tunaimba, tunatunga nyimbo na kuimba. Sasa tunatamani mno kwenda studio na kurekodi ili nyimbo zetu ziwe na soko kama wengine ambao wanauza. Alafu vile vile sisi ni watunzi, tunatunga mashairi, tunaimba, mimi natunga maigizo, tunaigiza. Yani vitu vingi, ngonjera, yani vyote hivyo mambo ya utunzi binafsi tunayaweza. Haina shida. Sasa nini kimetufanya mpaka sasa tubaki hapa? Hapa tunalipa shilingi 30,000 kwa mwezi, chakula, watoto wale na nini waende shule na sisi tuvae, maradhi kama kawaida tunaugua. Sasa kama tukipata namna yote ya kuweza kwamba tukufanyika kama wengine ambao wanasema wanapata fursa, tunashukuru sana.
Kwa hiyo Watanzania wawashike mkono.
Watanzania watushike mkono kabisa, yani na wakitushika mkono hata kwa kiasi kidogo, tunayo akili ya kukiendeleza hicho kidogo kikawa kikubwa. Maana tumeenda shule na nini, mazingira tumeyazoea.
Sawa sawa, nikiwa naelekea kumaliza nataka nije kwako mama. Mama, ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kutoka kwa mmeo?
Kitu ambacho kinanivutia zaidi kutoka kwa mume wangu. Kitu ambacho kinanivutia zaidi, kwanza ni mpole. Lakini pia ni mtu mwenye kusikiliza shida za pande zote, wawe wazazi wake, wawe wazazi wangu. Kwa kweli wanapopata shida, kama tunataka chochote cha kunani hii, tunasaidizana hivyo hivyo, na sisi pia tukipata shida tunawaangukia, jamani mama zetu tumekosa hiki, wanatusaidia. Kwa hiyo ni mtu asiyekuwa na ubaguzi kwa kweli, ni mtu anayependa watu, yani habagui. Maana kunakuta kuna wengine wanaume wanaweza kubagua labda ndugu zake, ndugu wa kwa upande wa mwanamke, lakini yeye haijawahi kutokea. Wanaweza wakaja ndugu zangu wengi tu, lakini haijatokea kwamba eti awabague. Kwa hiyo mimi ndio kitu kilichonivutia zaidi ni upole, lakini pia sio mbaguzi.
Sawa. Bosi wangu hapa nikikupa nafasi ya kumuelezea mkeo sifa zake ni zipi?
Mke wangu mimi namuelewa. Cha kwanza ni msikivu. Hata kama imetokea changamoto, familia zingine huwa tunashuhudia wote wanaita nini ile 50 kwa 50, kwamba wewe ukisema hivi naye anajibu hivi hivi, yani kwa sauti ya juu, ili yeye hili hana. Ikipatikana changamoto inabidi wote, hata kama basi wewe utakuja kidogo pressure iko juu, yeye atakaa chini, atakaa kimya. Kwa hiyo ina maana ni mtu wa kujishusha. Sasa ina maana kama mtu wa kujishusha, wewe huwezi ukapiga mtu ambaye yani amelala chini unapiga, hamna uwezo. Kwa maana inabidi na wewe, kwa nini huyu amenyamaza tu, unaliacha. Hilo ni la kwanza, lakini cha pili anapika chakula kitamu.
Anapika chakula kitamu.
Kabisa, yani bila ya mafunzo aliyo yani anaelewa namna ambavyo amefundishwa. Kwa hiyo nafurahi mambo mengi ambayo anayafanya kwa kweli, na vile vile na yeye vile vile hana ubaguzi. Anaishi na ndugu zangu, anaishi wakija, wanakujaga ndugu zetu wengi tu. Wanakuja hapa tunakaa nao kwa amani, mashemeji zake wengine wakarofi kabisa, wakitaka sisi ndio kutaka sababu waone kama labda atajibu nini, aka hamna. Kwa hiyo namuelewa, ni mtu ambaye kwa kweli ni mzuri. Kwa tabia namuelewa. Sasa kwa sura wewe utamalizia, mimi sijui.
Ni mrembo kweli kweli.
Haya basi, hiyo ni ya kutazama. Mimi wasifu wa nje sijui, lakini najua wasifu wake wa ndani.
Sawa. Pengine video hii inaweza ikatazamwa na watu wengi zaidi. Wakiwemo watu wa kawaida, lakini pia na viongozi wa kiserikali. Pengine hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza akaitazama video hii. Ukipata nafasi moja ya kuhitaji support, pengine unatamani mutazamwe kwa support ipi, tukiacha ile ambayo uliongea mwanzo?
Kwa mama mpenda watu Samia, rais wetu, akiona video hii basi atuone kama wanaye, atutazame kwa jicho la tatu kwamba kwanza tunamjua kama rais wetu, lakini pia atambue kwamba sisi ni watu ambao tunahitaji sapoti. Ina maana majukumu yote tutaungana mkono na yeye kile ambacho anafanya. Ikiwemo kwanza hapa tuna watoto tunasomesha, hatujamvunja moyo katika hilo. Mambo mengi ambayo tunayafanya, hatujawahi kuvunja sheria yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba pengine kwa sababu ya ulemavu wetu tukatuhumiwe tusimamishwe mahakamani. Pana. Bali tunahitaji tu support yake, kwamba aangalie clip hii kama akiona, angalie namna ya kuweza kufanya ambacho kama ambavyo anafanya kwa watu wengine. Najua anawafanyia watu wengi, tunaona kwenye mambo, tunasikiza kwenye vyombo vya habari.
Mama, una neno gani moja kwa Watanzania wote?
Neno langu moja kwa Watanzania, naweza nikasema kwamba wazidi kuwa na upendo, amani tulionayo, wazidi tu tuzidi kuidumisha, lakini pia wasichoke pia kutusaidia Watanzania. Wanapoona walemavu tunakwama, watusaidie, watushike mkono. Mungu awabariki Watanzania.
The time is 17 o'clock.
Sawa, asanteni sana.
Asante.